Rais Jakaya Mrisho Kikwete amesema serikali inashiriki kikamilifu katika kudhibiti matendo yote ya kinyama yakiwemo ukatwaji viungo na mauaji ya watu wenye ualbino ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara nchini kwa kipindi cha muongo mmoja sasa na kushuhudiwa albino wapatao 76 wakipoteza maisha. Tupate taarifa zaidi.
Mheshimiwa Rais, tunaomba Tanzania albino kupatiwa malezi bora, elimu bora, afya bora pamoja na ulinzi imara.
Katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, ambapo maadhimisho hayo yamefanyika kitaifa, imeshuhudiwa pia ujumbe wa nyimbo kutoka kwa vikundi vya watu wenye ulemavu wa ngozi kuelezea madhira wanayokumbana nayo, ukiibua hisia kali na kusababisha baadhi ya watu uwanjani hapo akiwemo Rais Jakaya Kikwete kububujikwa na machozi. Dkt. Kikwete aliyekuwa ameambatana na mkewe Mama Salma Kikwete pamoja na mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa hapa nchini, pia amesema kutokana na uzito wa jambo lenyewe, tayari maelekezo maalumu yamekwisha tolewa kwa jeshi la polisi nchini kuongeza kasi katika ushahidi ili haki iweze kutendeka mapema.
Napenda kuhakikishia ndugu zetu wenye ualbino kwamba serikali haitawaacha peke yenu katika mapambano haya. Tutafanya kila tuwezalo kuhakikishia usalama wa maisha yenu na mali zenu. Sisi tutaendelea kuchukua hatua za kukabiliana na uovu huu mpaka tuutokomeze wote. Umoja wa Mataifa tukishirikiana na serikali ya Tanzania na wadau wa maendeleo nchini tunatambua swala la watu wenye ualbino. Hii ni moja kati ya haki za binadamu na tunayafanyia kazi kwa nia yetu ni kuzuia na kukomesha ukatili kwa watu wenye ualbino.
Takwimu zinaonyesha kuwa kati ya mwaka 2006 hadi hivi sasa jumla ya watuhumiwa 139 wanaohusishwa na ukataji viungo na mauaji ya albino wameshakamatwa, 15 wamepatikana na hatia, 13 wamehukumiwa kifo, 73 wameachiwa huru kwa kutopatikana na hatia.
Ee Mwenyezi Mungu Mola wetu mtukufu, tunakuomba uimarishe ulimwengu, uimarishe ulinzi wa maalbino katika nchi yetu.
Wewe ndiye uliyeumba watu weusi, wewe ndiye uliyeumba watu weupe, wewe ndiye uliyeumba watu wekundu, wewe ndiye uliyeumba albino. Kila mmoja ana haki ya kuishi, hakuna hata mmoja aliyemzidi mwenzake.
Aziza Bakari, Channel 10.